Kwa hiyo dokta, hebu nifafanulie kidogo hapo ambapo umelala wewe upo, uko hai, lakini unaona yule mtu aliyekufa miaka mingi iliyopita. What is that?
Well, kama tulivyosema awali, mtu afi,
Mm. Mhm.
mtu afi, mwili wake umekufa muda mrefu.
Mm. Mhm.
Tatizo kubwa tulio nao katika dunia hii, tunasema mambo ya kiroho, tunasema eti kiroho kwa sababu ya kutokuelewa concept.
Mm. Mm.
Mtu afi, mtu ni nishati.
Mm.
Ndio maana unaweza ukasema aliyewahi kuwa baba yangu. Umeuliza swali kuhusu baba.
Mhm.
Unaweza ukasema aliyewahi kuwa baba yangu kanitokea kwenye ndoto. Utasema baba tu.
We usemi aliyewahi kuwa
Yaani mtu yeyote ambaye alipita kwenye experience ya mwili, hata asipotumia mwili tena, ni yule yule, tarufia kwake kama yeye, kwa sababu katika dunia mtu mmoja ni moja, anakuja tofauti.
bado ni yule yule. Mhm.
Unaweza kana watoto watano, baba moja mama moja, wana tabia tofauti, nishati zao ni tofauti kwenye mwili yao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kila mmoja amekuja kwa design yake, ana software tofauti.
Mhm. Mhm.
Hardware inaweza ikaonekana kama wana genes sawa, generic trait ni sawa, vinasaba, lakini yani software ile inayowaendesha ni tofauti.
Mhm.
Kila kiumbe kinakuja hapa kwa kusudi maalum, na akishamaliza anatoka yeye mwenyewe. Ndio normal death, mtu amekufa kisa kawaida, hata waumiza sana, ametimiza mission yake.
Sawa. Mhm.
Lakini kuna wale ambao wanaamua kuondoa maisha,
Mhm. Anajiua. Yeah.
wale wanasitisha energy ilikuwa bado kali, yeye anaisitisha.
Kwa hiyo wao wameamua. Yeah.
Hatuko hapo kwa swali hilo, na ile inaona madhara tofauti nishati hiyo ikitoka.
Yeah, tutaiongelea hiyo. Yeah.
Lakini mtu anakujia ameshaondoka kwenye mwili.
Yeah.
Je, amekujia kimwili?
Mm.
I don't think so.
Mhm.
Amekujia kwenye nishati ya kwako pia.
Mhm.
Kila siku tunakufa kwa kulala.
Mhm. Mm.
Mwili wako unapoteza utambuzi,
Mm. Mm.
ile awareness inapotea.
Mm.
Sasa utambuzi ule unapokupotea ni sawa na mtu aliyekufa.
Mm. Okay.
Yaani kulala ni sawa na
Kwa hiyo yule anayetokea kama nimemwona baba, ni kweli ni baba. Ni kweli kabisa, ni baba yangu kabisa.
ni nishati yake ya yule uliyekuwa unamuita baba,
Yeah. Na anachoniongelesha ni yeye, yeye anaongea.
ni nishati ya yule uliyekuwa unamuita baba.
Mhm. Mhm.
Nasisitiza hapo.
Yeah.
Ukisema ni yeye, ni yeye, ni yeye, unapeleka mawazo.
Okay.
Mawazo yako sio wewe.
Mm. Labda hapo ungeelezea nishati, labda kuna nishati ni nini?
Ndio niko na nishati inaeleweka, ni umeme, moto ule unaoendesha.
Yani umeme, exactly. Okay. Mhm.
Na nimeshafafanua, tumesema ni sawa na software.
Okay. Okay.
Ndio inao control akili ya mtu.
Mhm.
You see, na movement zote na kumbukumbu zote ziko kwenye sehemu ya nishati.
Mm. Mm.
Unaposema ni yeye kabisa, unarefer kwa mawazo, na mawazo yako sio wewe.
Mm. Mhm. Mm.
Chochote ambacho ni cha kwako sio wewe.
Mhm.
Ukisema gari langu, ina maana sio wewe gari.
Mm.
Ukisema nyumba yangu, ina maana wewe sio nyumba hiyo.
Mhm.
Are we together?
Kabisa.
Ukisema ni baba yeye kabisa anaongea, unatumia mawazo yaliyotunza picha ya muonekano wake kwamba alikuwa anafanana vipi akiwa na mwili.
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Sasa anakuja kuongea na wewe na sauti ile iliyokuwa umeshakalili, vile vyote viko kwenye mawazo yako.
Mhm. Mhm.
Ndio maana tunasema usiseme baba amekuja kabisa kuniambia yeye, inabidi useme nishati ya kwake.
Mm-mm.
Watu wamezoea kusema roho yake, na wengine wanapinga, wanasema ukiota ndoto ya namna hiyo ni roho ya mauti inakutembelea.
Mm. Ni kweli. That's what I believe too.
Ya dunia hii nzima ni mauti.
Mhm.
Ukisema roho ya mauti ndio imekutembelea, umekosea, kwa sababu dunia nzima ni mauti.
Mhm. Mhm.
Did you know kwamba definition tunaopeleka kwa maisha ni mauti tu?
Mhm.
Kwa sababu tunasema maisha ni kuwa na gari, nyumba, mke, watoto, familia, wale wote ni wa mauti.
Sawa. Okay.
Ya mtu anayekuja hivyo unasema ni roho ya mauti, wakati yeye hana tena mwili unaoweza kufa.
Mhm.
Ina maana ungemuita life zaidi kuliko vilivyo na mwili.
Mhm.
Kwa hiyo difference hiyo, watu wana concept tofauti ya kusema kwamba Hakuna uhusiano kati ya watu waliokufa na walio hai. Uhusiano haupo katika walio na mwili, ndio maana yake.
Miili.
Hakuna uhusiano kati walio na mwili na wasio na mwili, lakini Mungu ana mwili, tuna uhusiano naye. You see that?
Nikuelewa.
Na ukisoma maandiko matakatifu, kwa mfano nilisoma sehemu Bible inaandika Ibrahimu alipokufa alipokelewa na wakwake.
Ni kweli. Ambao ni nishati nyingine.
You see, alipokelewa na wakwake. Na Isaka, Yakobo alipokelewa na wakwake. Kwa hiyo Qurani na support Ibrahimu, Isaka na Yakobo. You see that? Katika maisha haya inabidi kuelewa definition tunaoleta kwa maisha ni kifo. Huwezi ukaelewa maisha ukidharau kifo, kwa sababu ni mark pekee inayokuwezesha kuishi vyema. Kwani ukitambua kwamba huyo mtu niliye naye, mke, mume, watoto nilio nao, hawa ndugu ninaoishi nao, sitakuwa nao na waona hivyo milele.
Milele.
Kutafikia wakati ambapo muda wao utafikia mwisho.
Utafika.
Sio muda utafika, muda uhusiane na maisha ya mtu. Kinacho define muda ni uhai. Pasipo na uhai hakuna muda.
Sawa.
Wenye uhai ndio wanajali muda kwenye experience ya mwili, kwa sababu kabla hujazaliwa ulikuwa hai, ndio maana ukazaliwa, na utakufa kwa sababu uko hai. Uwezo kafa pasipo na uhai, yani kuwepo na kuzaliwa au la, kuwepo na kifo au la, uhai ni uhai tu.
Ndio maana ukafa. Sawa. Sawa. Swali lingine hapo hapo katika issue ya kuona waliokufa. Kwa hiyo hapo umeshatujibu kwamba ni nishati yao ndio inakuwa inaongea na sisi. Lakini what if huyu mtu aliyekufa anakuita? Yani imagine you're sleeping, uko physically okay, yani kabisa uko sawa duniani, then unamuota sasa yule baba, achana na kuongea, unamuota anakuambia ele come, come, come. Njoo. Does that mean nishati inakuita na wewe kwamba ufe uwe ujoin naye au inakuwa vipi?
Ili ufe sio lazima mtu aliyeondoka kwenye mwili akuite.
Lakini maana yake ni nini, doctor? Kwa nini nishati iniite?
Hiyo maanake tunakwenda kwenye interpretation ya dream.
Please, please do. It's spiritual, yeah.
Yeah, so inabidi tukue, kwa sababu kikutishacho kitakutawala. Watu wengi wanakufa mapema kwa sababu wanaogopa kifo. Ili uishi vyema inabidi uelewe kifo kipo cha mwili, kwamba mimi sio mwili, ili uthamini ulio nao, kwamba ninao kwa muda, one day sitakuwa nao tena.
Sawa.
Ukijua kwamba huyu mtu sina huyo mtu kwa muda wote, kuna kutafikia wakati muda utaisha kwa yeye kuwa ndani ya mwili, ataondoka na ataondoka na ataondokana na dhana ya mwili, utamthamini.
Safi.
Aliyeondoka kwenye mwili alafu anakuita, anakuitaje? Aiti mwili wako.
Anaita nishati, ndio maana inabidi tukemee. Shindwa.
Kukemea ndio nini?
You rebuke the spirit.
Ndio tatizo lingine hilo.
You rebuke kwamba usinifuate, mimi ni hai.
Yeah, ndio tatizo lingine hiyo.
Ndio utuelezee hapo sasa.
Uhai ni experience ya uzima ndani ya muda. Ina maana mtu aliyeondoka kwenye mwili ana uzima zaidi yako wewe uliye kwenye mwili.
What are you trying to say?
Yes, kwa sababu hawezi akafa tena. Wewe uliyeko kwenye mwili utakufa. Ina maana wewe bado una udhaifu kuliko yeye. You see that?
Hivi, wow, that's deep.
Yes.
Na wale waliokufa, zile nishati, kuna mtu aliniambia kwamba wale waliokufa wanafikiri sisi tulio hai ndio wenye shida. I mean like they are living and we are the ones. Sijui kama mwenyeelewe point. Yani nishati iliyoondoka, eh?
Define living. Define living.
Like physical, yani living in physical, yani ile kwamba mimi na wewe tuko tuna move, mimi na wewe tunaishi katika ulimwengu, tuko katika mwili. Kwa hiyo yule ambaye mwili wake haupo, nishati yake ndio inafanya kazi, eh? Anaamini kabisa kwamba kwanza inasemekana kwamba wanaona kinachoendelea. Yani hata hapa tulipo, labda kama your dad is gone or my dad is gone, wanaona kabisa kinachoendelea na wanaona kama tumepotea. Kwa hiyo hata akiwa anakuja kukuita, anakuja kukuita kwamba utoke huku ujoin kule kwenye maisha, the real maisha.
Kwa unajua kuna assumptions nyingi ambazo mtu afikirii ipasavyo.
Yeah.
Inabidi ufikirie. Kwa mfano dunia hii ina watu wangapi?
Milioni na milioni na milioni.
Sio billions. Kwa tunasema 7, lakini watu hawako billions. Mtu ni moja tu. Mtu ni moja tu. Jinsi ya kiume na ya kike ndo mtu. Sisi sote dunia nzima ni mtu mmoja. Kama ulivyo pale, wewe ni genes kabisa ya vizazi vyote vilivyotoka kabla yako. Sasa ukisema anakuona wakati wewe ni yeye, Unapeleka tafsiri vipi?
Jesus. Dr.
Mimi hapa,
Unaniogopesha bwana.
mimi ni generic trait, ni deoxyribonucleic acid ya kutoka kwa baba yangu na vizazi vyote vilivyotangulia. Na mtu yeyote anayeishi kwenye mwili ana genes zile za kale. Yaani utasemaje kwamba sio yeye wakati ni wewe? Anaishi kupitia wewe. Tunawazaa watoto kwa nini? Tunawazaa ili tuondokapo waendelee kwa niaba yetu, watuendeleze. Ukizaa unaendelea kuwepo, ni wewe, lakini kwenye mwili tofauti na software tofauti na majira tofauti.
Tofauti.
So sio kwamba unasema ananiona sijui, ni assumptions za kupotea, lakini ni nishati hiyo hiyo ambayo inaendelea katika sequence ya mapito ya mtu. Watu hawako wengi. Ndio maana kuwaongoza watu ni kugumu, kwa sababu wote ni wafalme. Zamani kulikuwa na ufalme tu. Yaani watu wametokea, utakuta huyu ni prince, huyu hapa ni princess. Yaani vizazi vilivyotangulia, wewe ulikuwa kwenye ukoo wa kifalme na mimi ukoo wa kifalme. Kuongoza sasa hao wafalme inakuwa shida. Ndio maana kuongoza watu ni ngumu. Sisi sote tuna source moja. Tuna source moja, mtu, na sisi sote tunaitwa watu. Lakini tumepata wapi hiyo nuclear? Kutoka kwa wale ambao walitangulia.
Nakuelewa.
Ina maana sisi hapa ni wao, mimi hapa ni baba yangu kabisa, na wewe ni mzazi wako kabisa. Sasa ukiwa unaleta assumption kwamba amekuja ananiona kabisa, anakuona vipi? Unajiona. Akikuona ina maana unajiona. No different.
Okay.
Umepata tafsiri hiyo vizuri?
Yeah, I'm trying to.
Thank you.
I'm trying to. Aya, tuambie sasa kuhusiana na kurudisha kwenye nishati inapoondoka sasa, kwamba mtu amekata roho, nishati imeondoka, ambayo hiyo nishati ikiondoka, swali langu inakwenda wapi? Yes, mimi ni Mkristo, ninaamini kabisa ukifa your spirit goes back to the Father. But how is it like? Yani nishati inakuwaje?
Yeah, ningependekeza tusiweke concept ya dini sana.
Sawa.
Sisi sote tuna imani, si, lakini kwa tukiwa tunaongelea point za namna hiyo tusiweke dini sana, kwa sababu dini imepotosha watu zaidi, na ndio maana watu wanakuwa umebanwa, uwezo ukapanuka.
Sawa. Sawa. Limited.
Ukipewa taarifa mpya unakataa, kwa sababu unashikilia ile, kwa sababu dini ni sekta ya belief. Belief ni kuamini, ni concept ambazo wewe unaendeshwa nazo. Ndio maana kwa dini wanasema usifanye hivi. You see, usifanye hivyo, ukifanya hivyo unahukumiwa.
Sawa.
You see, sasa
Basi tuongelee nishati inakwenda wapi?
yeah, nishati inakwenda wapi?
Nishati kisha ondoka kwa mtu, inaondoka inaenda wapi?
Yeah, nishati inakwenda wapi? Nilikuwa naongelea masuala ya dini. Kuna tofauti kati ya imani kwa dini na imani. Imani kwa dini ni belief. Tunakuwa na belief na mambo ambayo hatuyajui, lakini tuna imani na mambo ambayo tunayajua.
Tunayajua. Yeah.
You see that?
Yep.
So kuna watu ambao wana imani na Mungu na maana wanamjua, na kuna wengine ambao wanaamini dini na maana wajui.
Na kuna ambao hawana. Yeah. Hawamjui Mungu.
Yeah.
Yeah.
Kuna kuwa na imani na Mungu na kumwamini Mungu, so na vitu vili tofauti. Well, nishati inaenda wapi?
Nishati inakwenda wapi?
Initially nishati ni nishati. Ilibidi tuongelee memory, kwa sababu unajua system wanaotengeneza computer ni sort of wameiga mfumo wa mtu.
Ni kweli, yeah.
You see, memory ambayo iko kwenye computer, unaweza ukatoa hiyo memory inafanya kazi kwingine.
Umeniogopesha sana hapo. Yaani hapo yani umeenda. Hebu go deeper.
Yeah, tunakwenda hapo.
My God.
Ukitoa hard disk kwenye hii computer, unaweza ukachukua zile data zinakwenda kwingine.
Yeah, unaipeleka kwenye kompyuta nyingine.
Kwa nini dunia sasa hivi tunaendelea sana? Kwa sababu memories zinazokuja kwa stimuli, kuja ku activate brain ya watu wa kizazi hichi cha sasa ni kali zaidi, kwani watu wa zamani waliacha mambo hazijakamilika. Sasa nishati zinazotembea kama ulivyo hapo, unaniona mimi kwa sababu una focus kuniangalia. Kuna vitu vingi vinapita hapo vioni kwa sababu una attention navyo. Ukitembea kuondoka hapo kwenda pale na kurudi hapo, unaweza ukasema hujaona kitu, labda unaweza ukasikia harufu fulani ukiwa na, kwa kadri unavyoongeza attention, tukisema tembea hapa, zunguka, alafu tuambie unapata fanya resume ya experience kidogo hapa, utaongeza umakini kwa sababu utajitahidi kupata kitu fulani. Utaanza kusoma detail. Room hii hapa tulipo ina details nyingi mno, lakini hadi you focus attention kwa detail hiyo ndio utajua kuna kitu fulani pale. Lakini la sivyo utaanza kuona kile ambapo attention yako inakwenda tu. Kwa hiyo stimuli, tunaita stimuli ni stimulus, nishati inasafirishwa kupitia mawimbi.
Sawa.
Leo tunaita mambo mengine ushirikina, uchawi na kadhalika. Tunatumia simu, kwa nini tusiite uchawi? Kwa sababu unaona vitu vya mwili, ndio limitation ya mwanadamu. Unataka kuamini kitu ambacho macho yako yanashuhudia, lakini simu inatembea bila waya, inafika, unasikia mtu unaongea naye. Vizazi 1000 vilivyotutangulia vingefufuka leo, vinatukuta tunavyoishi, wangetuita sisi ni aliens.
Wachawi.
Wangesema hawa hapa sio binadamu wa kawaida, wamekujaje hapa, wanafanyaje mambo ya namna hiyo? Wakiangalia TV hawataamini. Lakini sisi leo tunakubali TV, na baada yetu vizazi vitakavyokuja mbele vitakuwa vinapaa, vinapaa barabara za juu, foleni haitakuwepo tena, maisha yatakuwa tofauti endapo tutaendelea na speed tunaokwenda nayo.
Itakuwa noma zaidi.
Ni stimuli. Nishati inapotoka kwenye mwili, nishati hiyo ni seti ya data, kwa sababu miili yetu ni regeneration ya genes. Hatuongelee reincarnation, nasisitiza, hatuongelee reincarnation, tunaongelea nishati,
Reincarnation kwa yule mtu ambaye haelewi ni ile issue ya mtu kufariki alafu anazaliwa tena kama kondoo kama okay.
alafu nazaliwa kuna kiumbe tofauti. So hatuongelee hiyo, hatuko kwenye mambo kama yale, kwa sababu kama huko mtu huko mtu, nishati ndio tunaongelea.
All right. Yeah, huwezi kurudi kama, yeah.
Narudi hapo, did you know kwamba Islam nzima kama dini inaendeshwa na nishati ya Mtume Muhammad? Ukristo nzima kama dini inaendeshwa na nishati ya Yesu Kristo.
Kabisa.
Buddhism yote inaendeshwa kwa nishati ya Buddha.
Sawa. Yeah, that's deep.
Tuko pamoja hapo sasa?
Yeah.
Ina maana nishati ni hiyo hiyo. Wengine wanasema roho ni spirit, inaenea, inaendesha watu.
Ni spirit.
Na viongozi wale wote wakuu wa dini walikuwa wanaongea mambo mazito mno kwamba roho yangu iwe juu yako.
Ni kweli.
Ina maana ana pass data, anakupitishia memory, anakupitishia data.
Information, my God.
That's the reason unakuta mtu anaongea, unaona kama fulani ni data.
Kama fulani. Yeah. Yeah.
So data ile inaendelea kutumia miili hadi ifikie mwisho wa hatima yake kabisa, mission inatimia, kwa sababu failure is not an option when it comes to life.
Sawa.
Maisha hayafeli.
Sawa.
Maisha yanaweza yakafelisha, lakini hayafeli.
Lakini hayafeli. Yeah.
Ndio maana yanasababisha uhai kuingia kwenye mwili, ku experience on earth, na mwisho kuondoka. Yeye hafelishwi, yeye hafi, yuko immortal. Kama hawezi kufa, ina maana anaweza kuleta, anaweza kuisha.
Kabisa. Deep. Lakini bado kwa akili yangu ya kawaida kabisa, dokta, hujanijibu. Yaani nimekuelewa, umenifundisha mengi na nimeelewa, lakini bado sijajua nishati inaenda wapi. Yaani you've explained but very complex. I need to know where does the nishati, which is a spirit, inakwenda wapi?
Narudi tena, unataka kujua place. Wapi ni place?
Ndio.
Where about?
Yeah, exactly the point.
Hapa tulipo ni space.
Sawa.
Space hii, vacuum hiyo unaona, space hii tulipo ni waves.
Okay.
Nishati ni wave.
Sawa.
You see that? Ni wave.
Mhm. Mm.
Umeme ukikatika nyumbani kwako, sio kwamba umeme haupo, umekatika kwako.
Umekatika tu. Mm.
Mtu akiondoka kwenye mwili, mwili ukifa, umeme umekatika kwenye mwili.
Mm. Mhm. Haya, na huo umeme tuko sawa.
So unaanza kwenda sambamba sasa. Lakini TANESCO ana umeme bado.
Sawa.
Lakini nyumbani kwako luku imeisha.
Sawa.
Umeme umezima.
Sawa.
Sasa umeme unapozima unarudi kwenye source ya kwake.
Nimekusoma. Unarudi TANESCO.
Unarudi kwenye inarudi kwenye, bado upo kwenye TANESCO. TANESCO kazi yake kusupply, lakini kwako imekata kwa sababu luku imeisha.
Mhm. Mhm. Sawa.
Sasa nishati inapotoka kwenye mwili, nishati ya uhai inarudi kwenye energy source, wave, mawimbi.
Mhm. Sawa. Yeah. Mm. Hapo ndo Mungu mwenyewe.
Wengine wanasema peponi.
Mm.
Ukisema peponi unamaanisha mawingu, mawimbi, sorry, waves.
Mm. Mm.
Unamaanisha waves. Na sasa kwenye waves kuna nishati yenyewe, tafsiri yake kisayansi tunaongelea stimuli, stimulus.
Mm. Mhm. Mhm.
Nishati hizo zina, kama tunavyoongea na wewe hapa, inafanya kazi.
Mhm.
Mimi ninavyoongea hapa niko connected na nishati.
Mm.
Kuna watu ambao wana fear, nishati ya woga.
Mhm.
Ina maana amefungua nyanja, njia ya kumuingizia woga kulingana na tafsiri alizo nazo na utayari nao.
Mm. Mm.
Utayari wako ndio unafungua antena wewe kupokea. Nakupa mfano. Simu yako ina namba.
Mhm.
Mtu akidial namba yako atakufikia wewe.
Mm.
Kuna njia, simu zinatupita pita tu hatuzioni. Lakini ukiangalia kwa umakini utaona kila njia simu inaposafiria.
Yes.
Nishati hiyo inaitwa stimuli, ndizo zinazoleta energy. Ndio maana ubongo haujakaa chini, ubongo uko hapa ili connection iwe kiurahisi na waves.
Mm. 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 Mm.
Na ndio maana unawaza, mawazo yanakuwa na dynamism.
Mm.
Nishati hiyo inayopeleka mawazo yatembee ndio tunaita stimuli.
Mm. Mhm.
Ni kama zinakuja kustimulate.
Mm.
Zina stimulate.
Nakusoma. Chakusoma.
Ni memories.
Mm.
Ni memories.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kuna memories ambazo umezaliwa nayo kwenye data, kama set ya data mtu ameshazaliwa nayo.
Mhm.
Memories zile zinazoendesha macho, mdomo, viungo vya mwili ni memory. Kwa sababu ndani ya mwili wa mtu kuna nearly 1 trillion cells, na kila cell iko hai.
Mm.
Kila cell inaishi na inajitegemea.
Mm. Mm.
Ina maana kuna variety ya information ndani ya mwili wa mwanadamu kwa sababu ya uwepo wa nishati.
Mm. Ndani yako.
Nishati ndio ana control, anawezesha uwezekano huo kufanikiwa na ufanisi.
Mm.
So nishati inapotoka kwenye mwili, pumzi ile isipoingia tena, nishati inapotoka inarudi pumzi, si anarudi kwenye pumzi, anarudi kwenye pumzi.
Ina. Yeah. Mm. Mm.
Lakini anaporudi kwenye format ya pumzi, bado yeye ana data,
Mm.
ana data.
Mm. Mm.
Waumini wa dini wanasema that yule atahukumiwa, si ndio?
Mm. Ndio, ndio, ndio.
Atahukumiwa kulingana data zake mwenyewe ndio zinatengeneza hukumu wake, lakini hukumu wake hawezi kuja kwa design hiyo, kwa sababu yeye hajaondoka moja kwa moja.
Ndio. Mm.
Kuna miili zilizobaki ambazo zina genes za kwake.
Ah. Dokta, mimi nimechanganyikiwa.
Hapo unanipata picha vyema?
Nimekuelewa kidogo ya.
Kuna miili zilizobaki zina genes za kwake, mission yake bado inaendelea.
Yeah. Mm.
Uwezo ukasema dini ya Islamu imefeli ama dini ya Kikristo imefeli, wakati bado zinaendelea, kwa maana tutajua mwishoni.
Mm. Sure. Kufeli ni kwa yeah.
You see that? Kama wewe hivi baba yako mama anaweza kawa alifeli, lakini hajafeli kikamilifu, anaweza kafaulu kupitia wewe.
Mm. Kwa sababu nipo. Amina.
So I think kuweka, najitahidi tuwe na lugha simple.
Yani dokta, sikufichi, ni ngumu alafu ni rahisi. I know you're trying to explain it very easy but it's very complex. Lakini taratibu tu tutafika mwisho.
You know the problem we have katika maisha haya, tatizo letu kubwa, hatutaki kuelewa life ni nini.
Yeah. Mm. Mm.
Tuna definition mbaya.
Mm.
Tunasema life kumbe ni kifo.
Mm.
Gari definition ya kifo, mwili definition ya kifo, mali ni kifo, vitu vyote ambavyo ni vitu maana yake ni kifo.
Mm. Na ukishakielewa hivyo utakuwa una amani, hautakiogopa.
Sasa tunafikiri mtu akiwa na gari ana maisha, yuko na life, life yake iko better. Sasa una define life vipi?
Life ni nishati. Labda ungedefine life kwa furaha ya mtu.
Sawa. Hapo hapo Dokta, swali la mwisho kabisa kwa sababu ni mambo mengi tunayo ya kuongea. Mtu ambapo nishati ikiwa inakaribia kutoka. Sawa, eh? Yani like upo na nishati inakaribia kutoka, meaning kwa lugha ya kawaida sasa, sio lugha ya kwako wewe, ukiwa unakaribia kukata roho, kuondoka katika huu ulimwengu, huyu mtu anajua ni vitu gani ambavyo vinatokea vya kumwashiria huyu mtu kujua kwamba okay, mimi am about to go. Labda kuna misemo inasemekana kwamba ukiwa labda unaumwa ukianza kuota watu waliokufa basi wewe unakaribia kufa. Umeona? Au labda ukiwa labda sijui mara moyo unaenda mbio sana, unaona kama una pumzi inataka kunini, basi ndio hivyo. So viashiria vya kwamba nishati inataka kutoka au unakaribia kukata roho, viashiria vyake ni vipi?
Kukata roho haikuhusu.
Unaona sasa ulivyo complicated, doctor.
Inabidi tukuze watu wakue.
Yeah, I know, I know, I know.
Kukata roho haikuhusu kwa sababu mtu haogopi kifo. Kwa sababu yeye ndiye ana define kifo. Yeye ndiye anaweka sahihi kwamba natoka. Ulivyotoka nyumbani kwako, ulishtukizwa kweli?
Hapana, nimejipanga kabisa.
Umetoka lakini nyumbani umekufa, haupo. Utakaporudi ndio utakuwepo. Kwa hiyo mtu anapotoka kwenye mwili ana wasiwasi, haogopi. Na tena on the contrary, watu wameshuhudia kwamba mtu akiwa anaumwa alafu anaota amekufa, atakufa. Akiota amepona ndio amekufa. So hii ushuhuda wa watu, experience ya kwao. Kwa hiyo ukisema kwamba mtu akiwa anaota watu waliokufa, maanake yeye anakaribia kuondoka, no, dalili inaweza kawa moja ni software inapoanza kuexpire. Ukiwa empty, ukiwa unajisikia kwamba huna tena cha kufanya.
Ndio kitu gani? Ah, empty. Okay.
Sana sana ukikosa changamoto ni dalili kwamba hali yako sio nzuri.
Ah, yani kama yani wewe asubuhi unaamka huna cha kufanya.
Ukikosa matatizo kwa lugha nyepesi.
Ukikosa matatizo wewe una shida.
Kwa sababu ye maisha ni wadudu, ni tumesema hapa ni minyoo, tumetaja mambo matano yale.
Unakaribia kuondoka. Nimenyona kila kitu ya.
Ukiwa challenge hakuna kitu ambacho kinaweza kukufanya yani ujue kwamba I got to do this. Manake wewe umekuwa na hali yako ni tete. Na pili, kupoteza matumaini. Matumaini yanapotea ukikosa changamoto. Changamoto sababu yake ni kukuamshia matumaini. Okay, ndio maana watu wanaokataa changamoto wanawahi kufa. Wanakufa premature, wanakufa kama njiti. Unaona, nishati inaondoka kabla. Kifupi, dalili zinaweza zikawepo, wewe unaona software ni expire, unakuwa mzito. Yani una tena something to give.
Jesus.
And ukiwa honest na maisha na life ndio utaweza kusoma mambo kama hayo. Lakini usipokuwa honest na maisha, uwezo ukasoma mambo tunaoongelea hapa. Watu wengi kama tulivyosema na tunaendelea kusisitiza kwamba tunamaanisha maisha, yani life, tunaleta definition mbovu. Yani badala ya kusema kifo tunasema life, kwa sababu ukisema mwili ni kifo, ni mauti.
Tayari kabisa.
Ukisema gari ni mauti, ukisema pesa, ukisema majumba ni mauti.
Yeah. Kabisa.
Ili useme life inabidi uondoke kwenye dimension hiyo ili uanze kuona life. Na ukiondoka kwenye dimension unaanza kuona life yenyewe ita amplify yenyewe, kwa sababu maisha, uhai wenyewe una uwezo wa kuleta data na kukuelewesha. That's the reason nimesema mtu anayeondoka kwenye mwili ana wasiwasi. Walio na wasiwasi ni wale waliobaki kwenye mwili, kwa sababu na wao wanaona one day wataondoka hivyo.
Wataondoka. Yeah.
Alafu sio hivyo tu, yule hawatamuona tena physically, lakini yeye ana wasiwasi. Anayeondoka ana wasiwasi, bali waliobaki. Kifupi, Dada Lilian, ni kwamba dunia hii inabidi tukue, tulete maana ya life kwa maana ya life.
Yeah.
Survival ni sehemu ya mfumo halisia wa biology ya mtu. Kitu kibaya kikisogea karibu na jicho, jicho litafumba lenyewe bila wewe kufikiria.
Absolutely. Automatically kabisa yeah.
Mwili wetu umetengenezwa katika mfumo wa kujiokoa.
Sasa sisi leo badala ya kutumia akili kuelewa, tunatumia akili kujiokoa pia. Ina maana interference mbaya, watu wote wanakufa, lakini wachache mno wanaishi.
Watu wote wanakufa lakini wachache mno wanaishi. Swali la mwisho kabisa tunamaliza show. Tuongelee kuhusiana na ndoto. Pale ambapo nimemuota Dr. Elly ananifanyia ubaya. Nimelala, nimeota ubaya, umechukua kisu unataka kunichoma, kuniua, au umesimama kwenye halaiki ya watu unanizungumzia mabaya, au uko kwa mganga wa kienyeji unaniroga.
Define ubaya.
Nimelala, nimeota. I have seen you doing that to me. Is that real? Nikiamka asubuhi nikufuate, nikuulize, is it true nilichokiona katika ulimwengu wa roho nimelala? Au spiritual life, yani hiyo ya kulala, yani ile nikilala nikiona katika rohoni sasa.
Ulimwengu wa roho ni nini?
To me I call it hivyo. Kwa hiyo nikiona ni kweli au sometimes it's just my mind.
Yeyote anayekupinga anakupromote, utakiwe kumpinga. Ni sehemu maalum kwako. Ukiota mtu anashika kisu anataka kumaliza maisha yako, anakuonyesha thamani yako iko kiasi gani.
Wow.
Inabidi ili uishi vyema, unajua mind, the pendulum of human mind alternates not between good and evil, but between sense and nonsensical.
Yeah.
Mind ya mwanadamu haifanyi kazi kwa design hiyo, kwamba kuangalia mema na mabaya. Mema na mabaya ni zao la dhambi, lakini mfumo wenyewe hautambui staili hiyo. Hakuna mwema, hakuna mema, hakuna mabaya. Kuna vinavyoeleweka na visivyoeleweka.
Na visivyoeleweka. Yeah.
Kwani kuna mambo mengi yalitafsiriwa mabaya, baadaye yakakubalika. Kuna watu walionekana wabaya, baadaye wakakubalika. Wengine walikuwa wema, baadaye wakakataliwa. Kwa hiyo definition ya anakutendea mabaya na kadhalika ni tafsiri ambayo unayo wewe, unajua.
Kwenye ndoto ya.
Ni tafsiri ya mawazo yako. Usioweke tafsiri ya kwako, kwa sababu wazo lako sio wewe. Mawazo ni data ambazo umekusanya wewe kwa siku ulizoishi dunia hii. Uwezo kawaza kinyume na yale ambayo unajua. You see, unazungusha data zile. Lakini when it comes to mema na mabaya, inabidi kuwa makini. Mtu anayekupinga, iwe kwa kwenda kwa waganga, ili hata akiwa na kupinga kwa maisha hivi physically, anakuthaminisha. Anakuthaminisha. Mpinzani wako ni muhimu mno maishani mwako. Anakuletea changamoto. Changamoto tumesema ni sehemu ya kuamsha matumaini. Matumaini ni ishara na bayana ya kuwa hai bado. You see, ukiwa na changamoto na maana unaishi. Na ndio maana tunasema changamoto moto, moto joto, joto ndio hai.
Joto.
Ukipoza umekufa.
Yeah.
Kwa hiyo wanaokupinga wanafaa maishani mwako kuliko wale wanaokuonyesha support. Wanaokusupport wanakuzoofisha. Mtu yeyote amezaliwa ili ategemewe. Wanaokusupport sio vibaya, lakini usiwathamini zaidi ya wale wanaokupinga. Wanaokupinga wanakupima, wanakupima. Wakishakupima, baada ya kipimo ni uzito.
Wanakuona. Yeah.
Ukishapimwa watakwambia una uzito kiasi gani. You see, hata wanaoita anayeitwa shetani. Shetani anafanya kazi ya kupima. Wanaongelea majaribu, watu wengi wanaongelea majaribu, lakini anapima, ina maana yuko muhimu. Anapokupima, baada ya kupima unaambiwa sasa wewe uzito wako uko kiasi gani? Wewe uko na kilo 10 ama umeisha kuwa na kilo 100. Baada ya kukupima unaondoka unaenda. Sasa ukiwa unakwepa wanayemuita shetani, mtaki, wanaoita wapinzani wanakupinga, wanawakwepa, ina maana kipimo chako hakitajulikana.
Vipimo. Au unakupa vipimo. Yeah. Thamani yako.
That's the right word.
Thamani yako haitajulikana.
Thamani yako na uzito wako hautatambulika. Kwa hiyo ukiota ndoto unashambuliwa, ni bayana kwamba wewe uko hai na wewe una thamani, uzito wako unatafutwa kupimwa. Sio kwamba unaamka asubuhi unakwenda kumshambulia ule mtu nimekuona.
Lakini nikiota nashambuliwa ni kweli nakuwa ninashambuliwa that particular time. Is that so? Yani kama ninaota nimepigwa risasi, kama ninaota niko katika mashambulizi, is it true kwamba ni kweli niko kwenye mashambulizi? I think the answer is yes because of what you just said.
Not yet. I can't say yes. Kwa sababu it's maybe yes, yes, yeah, yes is always yes, lakini inategemea utayari wa kwako kifikra ukoje.
Maybe yes and no. Yeah.
Kuna ndoto ambazo unazitengeneza wewe na kuna ndoto za hatima yako, ziko tofauti.
Hizo ndoto za kuzitengeneza.
Ndoto za hatima ya mtu zinatokana na akili yake isiyofikika iliyokuwa connected na data aliyozaliwa nayo, na data zile kwa maana ya information, taarifa uliozaliwa nayo ndo hatima yako.
Yeah.
Sasa taarifa hizo umetoka nayo mbali mno, kwa sababu watu wakirudi wale waliokufa zamani, kuna bibi yako kabisa ya zamani, yaani miaka 5,000 iliyopita, ni wewe kabisa, yani alikuwa Lilian kabisa.
Yeah. Are you for real?
Yes. Umepata wapi muonekano huu? Kwa sababu cells, nuclear inasafiri, DNA inasafiri, na mimi kama nilivyo hapa nimesafiri. Kwa hiyo imesafiri kutoka vizazi maelfu, haijasahau vizazi vile vinafananaje.
Eh bwana.
Na wewe unaweza kukuta bibi yako ya miaka maelfu, yani alikuwa wewe kabisa, structure hii hii kama wewe, lakini miaka maelfu, ila cells zile, memory, kumbukumbu za vinasaba, kumbukumbu hizo hazijapotea.
Na ndio maana okay, does that mean ndio maana tunapata kitu kinaitwa deja vu, yani ile kwamba unaweza ukawa umekaa sehemu alafu unaona kabisa kwamba hapa nilikuwepo before.
Deja vu ni delay, ni delay ya maisha, ya life.
Is that
Deja vu ni delay ya life. Maisha unayoyapitia ushayaishi. Uwezo uka experience kitu ambacho hujawahi ishi. Hapo nakwenda topic nyingine nzito sasa. Deja vu ni
Yani ile kwamba tuko hapa, yani okay, kwa wewe ambaye unasikiliza na uelewi, ni kama unaona uko sehemu alafu unashangaa mbona hii sehemu nilishawahi kuaga before. Yani mbona haya mambo, yani nilikuwa na Dr. Elly, nilikuwa na Lillian Mwasha, yani hivi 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 hivi.
njia concept hiyo, neno deja vu ni neno la Kifaransa.
Yeah. Faransa ya.
Inasema deja vu. Deja vu. Ina maana nishaiona. Kwa Kifaransa unapata maana yake moja kwa moja. Deja vu. Ça veut dire inataka kwenda Kifaransa.
Oh my God. Hebu ongea Kifaransa pamoja, ça veut dire
Ça veut dire je l'ai déjà vu quelque part dans mes visions, ainsi de suite.
Oui, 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 oui.
Non, tu comprends rien. Nous sommes là pour communiquer quelque chose.
Wow. So, oui.
So, oui, I'm not going to. Je parle pas français ici.
No. Wow.
On parle anglais, Swahili.
This guy.
Kuna deja vu. Deja vu ina maana nimeshaiona. Nishaiona. Kwa hiyo maisha ya mtu kabla hujaanza kuyapitia, data zile unazo. Tuko pamoja?
Ndio hayo. Sana, sana, sana.
Ndio maana ukiwa makini maisha hayatakusurprise.
Yeah.
Tunakuwa tulivyokuwa.
Tunakuwa tulivyokuwa.
Ndio maana Kiswahili lugha si ya mchezo. Thamini lugha ya Kiswahili. Kuna to be wanasema kuwa, to grow ni kuwa, kwa sababu kinachokuwa kwa kugrow, germinating, kinacho germinate, kinachokuwa kwa kugrow ni kile ambacho kiko katika sekta ya B, kinakuwa. Kabla hujakuwa ulikuwa, kabla huja germinate kuinuka ulikuwa, na uwezo kakua usipokuwa.
Ulikuwa.
Ili ukuaji uwepo, inabidi kuwepo, uwepo, uwepo. Uwepo wako ndio unasababisha ukuaji. Kwa hiyo kuna mambo ambayo umeshaona, subconscious yako ishafunguka. Ndio maana Wafaransa wanasema deja vu. Deja vu dans mes rêves, mes visions, ainsi de suite. Wao wenyewe wanaongea mambo kama hayo. So ushaona hiyo kwenye unaoitaga ndoto za hatma. Inapotokea sasa katika mapito yako, unaona kama vile ishakuwepo, kwa sababu sasa hivi inakuwa experience, lakini ushaishi hiyo, hakuna kitu kipya. Ndio maana hata tabia za mtu hazibadiliki, anazunguka na tabia zake tu, anaweza kaziweka perfect ama anazifelisha, lakini tabia zake zile zile za hatima yake. Kifupi ni kwamba hakuna kitu kipya, maisha yako ushayaishi, hapo unayapitia.
Hapo sasa.
Hapa dunia hii tunapitia maisha yetu, ndio, lakini inabidi uwe makini katika ndoto unazotunga wewe kwa stress, Kwa uoga, kwa wasiwasi na mawazo uliokusanya dunia hii, na ndoto za hatima yako, ndoto uliokuja nayo kama wito wako, kusudi la wewe kuwepo ni tofauti.
Mawazo,
Ukiwaota watu ambao unawajua, ndoto hilo 99% iko katika ndoto ya ndoto inayotengenezwa na wewe kwa mapito yako.
Katika kutengeneza mapito yako. Lakini wale ambao hujawahi, yeah.
Umesema wewe you are believer. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Yusufu.
Masuke.
Yusufu aliona masuke. Masuke ni watu, lakini alikuwa ngapi? 11.
11. Na yeye mwenyewe wa 12.
Na yeye mwenyewe wa 10. Unaweza kuleta maana nyota 11 na mwezi na jua, wote wanamsujudu.
Zimekuwa na yeah.
Baba yake alielewa kwamba jua ni mimi, mwezi ni mama yako, na nyota 11 ni ndugu zako. Ndoto za hatima zinakuja kwa lugha ambayo ni symbolic, kama vile kitabu cha Ufunuo kilivyoandikwa, yani ni symbols, ni signs,
Au ni watu ambao huwajui, hujawahi kuwaona. Is that so? Yaani kama nikiota niko na baba mmoja hivi ambaye sijawahi kumuona na wala kumjua, alafu ananiambia vitu fulani kuhusiana na maisha yangu au ananipa directions.
lakini still ni baba moja hivi, maanake yuko jamii ya kina baba. So yani symbols, kwa sababu connection ya sisi ni wadudu tuliokuwa mwili huu. Tukisema mwili, mwili huu, mwili wetu ni wadudu. Nishati ya uhai ndio nafanya wadudu wa generate, wawezeshe ukuaji. Ukuaji umewezeshwa kwa sababu ya nishati hiyo. Sasa ukiwa na refer vyema, utarefer kwenye maji, kwenye nyota, kwenye miti, misitu, mabonde, milima. You see, so Kilimanjaro, mlima Kilimanjaro, yani una uwezo wa kuambia mambo mengi kuliko mwanadamu ambaye data zake pia haziko in the clear kwa yeye mwenyewe.
Kiuota huo noma.
Kifupi, tumetoka mbali,
Na tunapokwenda baba mbali.
hatuendi. Tuna correct hapo moja kwa moja. Future sio mbele yetu, future ni nyuma yetu.
Basi sawa.
Ndio maana vioo vyote vya gari vimewekwa kuangalia nyuma, mbele hakuna kitu, ni space tu, ni empty.
Jesus.
Ukisema future yangu, sijui kesho yangu itakuwaje, hakuna kesho. Yani maisha ya mtu ni kule tunarudi tulikotoka. Ndio maana ulizaliwa una meno, ukikua sana utakuwa una meno.
Una meno.
Je, umeenda ama umerudi?
Hey! Kipindi ni Women Matters, tunaongelea mambo ya spiritual. Hii segment inaitwa Spiritual Life. Life is spiritual indeed. Naitwa Lillian Mwasha, niko na Dr. Elly Miniano. Ukiwa una maswali yoyote ya kutaka kutuuliza kuhusiana na maisha ya rohoni, maisha ya vitu ambavyo huvielewi, maisha ya nishati, andika hapo chini. Subscribe, andika chini, tutakujibu kwa section nyingine. Asante sana kwa Mirabel, asante kwa Zuri House of Beauty and Spas. Love you so much, God bless you. Hautakufa bali utaishi. Naitwa Lillian Mwasha. Bye bye.